Shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena, nikusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, Simba wa kabila la Yuda. Ni yule yule mtumishi wako wa neno la Mungu, mchungaji na mwalimu Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Kwa sasa yupo katika mkoa wa Mbeya. Ni kwa muda kidogo nimetoka hewani, lakini nimerudi tena kwa ajili ya kuendelea kukumbushana kwa habari ya neno la Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu ni maisha, neno la Mungu ni maarifa, neno la Mungu ni uweza, neno la Mungu ni akili, neno la Mungu ni uzima wetu. Kwa hiyo kila siku na kila saa tunakuwa tunapeana neno la maarifa. Kwa sababu bila maarifa ya Biblia, bila maarifa ya kusoma neno la Mungu hatuwezi tukatoboa. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo Yesu, ni wasalimu tena katika jina la Yesu. Nyinyi mnayenifuatilia kupitia mahali mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nataka tuangazie kifungu kimoja katika Biblia Takatifu kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Maneno ya Mungu yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu. Na hivyo ndivyo roho ya mpinga Kristo ambayo umeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu ya yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli wa Kristo na roho ya upotevu. Wapenzi, mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amemjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hilo ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwana wake kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, nasi imetupasa sisi kupendana. Hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili twafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa na msikilizaji wangu unayenifuatilia. Leo nimeamua kuleta somo hili linaloongozwa na kichwa kinachosema kwa habari ya mpinga Kristo, kwa habari ya viashiria vya upinga Kristo, kwamba upinga Kristo umeshaenea, umeshakuwa, umeshakuwepo ndani ya kanisa la Mungu. Ninapozungumzia kanisa la Mungu, ninazungumzia hekalu la Mungu, ninazungumzia maisha yako, ninazungumzia maisha yako ambayo yamefanyika ibada. Ukisoma katika Biblia anasema ya kwamba hamjui kwa maana miili yenu imekuwa hekalu, hamfahamu ya kwamba miili yenu imefanyika hekalu. Kwa hiyo anasema ya kwamba miili yetu imefanyika kuwa hekalu, na kama imefanyika kuwa hekalu, sisi tu wana wa Mungu, na kama tu wana wa Mungu tumehesabiwa haki na tumerejeshiwa mamlaka na tumerejeshiwa uzima na tumerejeshiwa heri. Kwa hiyo Biblia inasema, Mtume Paulo aliliona hili, akawa anawaambia waraka huu wa kwanza wa Mtume Paulo kwa wa Yohana, anasema wapenzi, msiamini kila roho, maana ziko roho ambazo zitaibuka katika nyakati hizi za mwisho. Yako mafundisho ambayo yatainuka katika nyakati hizi za mwisho, ambayo yatakuwa kinyume na neno la Mungu, ambayo yatakinzana na ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo Paulo akaliona hili, akawaambia watu ya kwamba mjihadhari na hizi roho, mjihadhari, Mjikinge. Anazungumza ya kwamba msijaribuni, msiamini kila mafundisho, msiamini kila mafundisho, maana mengine yanaenda upotevuni, maana mengine yanakwenda katika upotevu. Kwa hiyo Paulo akaliona hili, akawa anawaambia wale watu ya kwamba msiamini katika hizo roho, ya kwamba msijaribu kana kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani. Manabii wa uongo hawajaanza kutokea sasa, walikuwepo katika Biblia, walianza hata katika nyakati zile za kina Paulo. Paulo akaliona hilo, akaona ya kwamba kuna wingu kubwa la manabii, akaona ya kwamba kuna wingu kubwa la mitume, akaona ya kwamba kuna wingu kubwa la wachungaji ambao hawatokani na kweli ya Mungu, ambao hawatokani na kulitangaza jina la Bwana. Paulo akalitazama hili, Paulo akaliona hili, akawa anawaambia wale watu ya kwamba mjihadhari, hebu msijaribu roho hizo, maana hakuna ambaye atasema ya kwamba Yesu ni Bwana pasipokuwa na ukuu wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo anasema ya kwamba mtawajuaje watu hawa? Mtawajua watu hawa kwa matunda yao. Mtawajua watu hawa kwa matokeo yao. Mtawajua hawa watu kwa maisha yao. Mtawajua hawa watu kwa ishara zao. Mtawajua hawa watu kwa mafundisho yao ambayo yatakuwa yanatokana na upotevu, yatakuwa kinyume na maandiko, yatakuwa kinyume na neno la Mungu, yatakuwa kinyume kabisa. Kwa hiyo Paulo akaliona hili, Paulo akalisisitiza hili ya kwamba ndugu zangu, akasema msijaribuni roho hizi, hebu mzipimeni roho hizi. Je, zatoka kwa Mungu? Je, asili yake ni uungu ndani yake? Je, zimebeba uungu na mamlaka ndani yake? Kwa hiyo anaendelea katika ule mstari wa 3, na kila roho isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu. Yako mafundisho mengi ambayo sasa yanaendelea, ambayo yanakiri ya kwamba Kristo hakuwa mwana wa Mungu, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba Kristo alikuwa mwana wa Mungu. Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kristo ni Mungu kamili. Yesu Kristo ni mpatanishi na mkombozi wetu aliyekuja kutukomboa. Ni Mungu kamili, ni mwana wa Mungu aliyechukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo anasema kwamba kila roho isiyomkiri Kristo, kila roho inayomkataa Kristo haitokani na Mungu, sio chemichemi ya Mungu, sio asili yake, haina uungu ndani yake. Ndiyo maana Kristo akaliona hili, akasema ya kwamba tumepewa jina moja la kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu. Hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu kwa ajili ya kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu, bali ni jina lenye nguvu, bali ni jina lenye mamlaka, ni jina la Yesu. Wala hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu kwa ajili ya kuokolewa kwalo. Maana linapotamkwa jina la Yesu, mapepo yanapona. Linapotamkwa jina la Yesu, vifungo vinaachia. Linapotamkwa jina la Yesu, kamba zinakatika. Linapotamkwa jina la Yesu, mapepo yanatoka, kwa kuwa jina la Yesu lina ukuu, jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu ni nguvu, jina la Yesu ni ushindi, jina la Yesu limebeba ukuu na maarifa yake Mungu. Kwa hiyo anaendelea kusema ya kwamba ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Tunaona katika nyakati zile ya kwamba shetani alikuwa malaika wa sifa. Alipomkosea Mungu alitupwa chini. Alipotupwa chini akawa duniani. Kwa hiyo anasema ya kwamba sisi kama tumefanyika kuwa wana wa Mungu, maana yake tuna nguvu. Tuna nguvu zaidi ya yeye aliyeko duniani. Sisi tuna nguvu. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji mwenzangu, unanifuatilia kupitia channel hii, unanifuatilia kupitia mafundisho haya, nataka nikuambie kitu kimoja. Jinsi ilivyokuwa mbali mashariki na magharibi kukutana, ndivyo ilivyokuwa mbali ufalme wa Mungu kushindwa na nguvu za giza. Ndivyo ilivyokuwa jinsi mbali ufalme wa Mungu kushindwa na nguvu za giza. Ndiyo maana nataka nikuambie ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni mwanaume, Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, ni muweza wa yote, ni Simba wa Yuda aliyeshinda. Ni Yesu Kristo peke yake, wala hakuna mwanadamu mwingine, wala hakuna Mungu mwingine aliyekufa akafufuka siku ya tatu. Hakuna katika historia, hakuna katika historia. Wako waliojaribu lakini walikufa, wako waliojaribu lakini walikufa, hawakufufuka. Lakini tunapomzungumzia kwa habari ya Yesu Kristo, ya kwamba alikufa kwa ajili yetu, ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuwa hai, ili tupate kuwa na nguvu, ili turejeshiwe mamlaka ambayo Adamu wa kwanza aliyapoteza. Ndipo akatumwa mwana Adamu. Biblia inasema ya kwamba kikao kilifanyika pale mbinguni cha kutujadili sisi wanadamu, na Mungu akasema ni nani ni mtume apate kuwaokoa wanadamu? Ni nani ni mtume apate kuwaokoa wanadamu? Maana wanahangaika, maana wanateseka katika dhiki, wanateseka katika magumu, wanateseka katika matatizo, wanateseka katika dhiki mbalimbali. Biblia inasema ya kwamba hakutokea mtu Mbinguni wala duniani ambaye alikuwa na uwezo huo. Maana ilitakiwa atokee mtu ambaye mwenye asili ya kiungu ndani yake, ili mwenye asili ya kiungu ndani yake. Maana damu ya ng'ombe tu haikutosha, bali damu ya ndama tu haikutosha, bali damu ya kondoo haikutosha, damu ya njiwa haikutosha, bali ilihitajika damu moja ambayo ingeweza kufuta dhambi ya asili, ingeweza kufuta makosa yetu, ingeweza kufuta chimbuko la dhambi, ingeweza kufuta makosa aliyoyafanya Adam kwa kukosa utii. Kwa hiyo Biblia inaendelea kuzungumza kwamba katika nyakati zile, katika mbinguni pale, wakati wamekaa malaika, wakati wamekaa watakatifu, wakati Mungu mwenyewe yupo, wazee 24 wenye uhai wanne wamesimama wanajadili, kikao kimekaa kinatujadili sisi wanadamu, tutafanyeje hao wanadamu tuwalete kwetu tena? Maana Mungu siku zote anatuwazia yaliyo mema. Mungu siku zote anatuwazia mawazo yaliyo mema. Wala Mungu hatuwazii mabaya. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu anatuwazia ushindi. Mungu anatuwazia siku zote kufanikiwa. Bali shetani anatuwazia uharibifu. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba ziwa la moto limewekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, wala halijawekwa kwa ajili ya watakatifu, wala halijawekwa kwa ajili ya wanadamu, bali wanadamu watakaoasi ndio watakaopelekwa kule. Lakini asili ya shimo la uasi, asili ya uasi, asili ya ziwa la moto, asili ya hukumu imewekwa kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya kumpiga shetani, kwa ajili ya kumfunza shetani, kwa sababu aligoma, alikuwa na kiburi, alishindwa kuomba msamaha, alitaka kupigana na Mungu. Lakini Mungu ni wafadhili na rehema. Mungu amejaa hekima na mamlaka. Kwa hiyo kikao kilivyokuwa kinaendelea pale mbinguni cha kutujadili sisi wanadamu kwamba tufanyeje ili tupate kuokolewa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, wakati ule wanatujadili sisi wanadamu, hakuonekana mtu mwingine wala malaika yoyote mbinguni ambaye angekuwa na uwezo wa kutukomboa, ambaye damu yake ingekuwa na uwezo wa kutulipia madeni yetu. Hakuonekana. Kwa hiyo Biblia inazungumza ya kwamba ndipo akainuka mwana wa Mungu ambaye ni Yesu, akasema, Baba, nitume mimi, maana ninajisikia uchungu wanadamu kuteseka. Ndipo sasa mipango mikakati ikaanza kuandaliwa kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu. Ndipo mipango mikakati ikaanza kuandaliwa kwa ajili ya mwana wa Mungu kuzaliwa na kuvaa wanadamu, kuvaa utu wetu, kujivika utu wetu, kuvua mamlaka yake na kujivika utu wetu, na kushuka kama mwanadamu, na kuteseka kama mwanadamu, na kupigwa na kudharauliwa kama mwanadamu, ili apate kutuheshimisha, ili apate kutuinua, ili apate kutuinua. Maana anasema ya kwamba alivipiga vyenye nguvu ili kuviaibisha vinyonge, alivipiga vyenye nguvu ili kuviinua vinyonge. Maana anasema ya kwamba jiwe waliolikataa waashi ndilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, ndilo limekuwa jiwe kuu la ujenzi, ndilo limekuwa jiwe lililojenga nguzo kuu katika jengo, ambalo anasema ya kwamba mtu yeyote akiliendea vibaya atasagika sagika. Mtu yeyote akiendea vibaya hiyo nyumba itadondoka, kwa sababu ndiyo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na katika nyakati hizi za mwisho, ndugu yangu mpenzi mtazamaji unaendelea kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ni yule yule mchungaji na Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, kwa sasa yuko Mbeya. Kwa hiyo katika nyakati hizi za mwisho tunazoendea, anasema ya kwamba sisi twatoka kwa Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu atusikii. Kwa hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu, kwamba kama sisi tuna asili ya uungu ndani yetu, maana yake tunajua ni roho gani wa kweli, roho gani ni wa kweli, roho gani ni wa uongo, roho gani ni wa Mungu, roho gani ni wa shetani. Kwa hiyo tunatambua kwamba hii roho hii ni ya uzima, hii roho ni Roho Mtakatifu, lakini hii roho ni roho mtakafujo. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo Yesu, nataka nikutie nguvu, nataka nikutie moyo, nataka nikuimarishe, nataka nikupe neno la faraja ya kwamba una Mungu ndani yako, una uwezo wa kutofautisha. Shida tu hujajua namna ya kutumia. Shida tu hujajua namna, hujatulia na Mungu uliye naye. Hebu tulia na Mungu uliye naye. Hebu tafakari na Mungu uliye naye. Maana katika kitabu cha Yohana anasema ya kwamba tangu sasa waabudu halisi watamtafuta Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu anatafuta watu kama hao katika ushirika wa watakatifu, katika ushirika wa watakatifu, ili wamfanyie ibada iliyo takatifu. Anawatafuta watu kama hao ambao watamtangaza Yesu. Anawatafuta watu kama hao ambao watamuimarisha Yesu. Anawatafuta watu kama hao ambao watamkirimia Yesu. Anawatafuta watu kama hao ambao watamtangaza Yesu katika mali zao, katika dhiki zao, katika nyakati za mwisho za shida, watasema ni Bwana.
Katika nyakati za raha watasema ni Bwana. Katika nyakati ambazo hazieleweki za raha za shida watasema ni Bwana. Katika nyakati zote wao watasema Yesu ni Bwana. Watasema Yesu ni Bwana. Biashara iharibike, watasema Yesu ni Bwana. Biashara ifanikiwe, watasema Yesu ni Bwana. Mambo yaende sawa, watasema Yesu ni Bwana. Mambo ya parangangike, watasema Yesu ni Bwana. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya kazi na wale wampendao. Ndugu yangu, injili ngumu kama hizi hazijawahi pendwa na watu, hazijawahi kupendwa na watu, kwa sababu injili kama hizi ni injili ambazo zinaelezea ukweli wa neno la Mungu, kwamba wokovu wetu tumeupata kwa neema, wala si katika matendo yetu. Tumeupata kwa neema tu ya Mungu, wala si katika matendo yetu. Ndiyo maana injili kama hizi zinapigwa vita sana katika ulimwengu wa roho, zinapigwa vita sana katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu ni injili ambazo zipo direct, ambazo haziyumbishwi, zimenyoka katika mstari mnyofu. Kwa hiyo anaendelea pale kwamba wapenzi, mpendane, kwa kuwa pendo natoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Anaendelea kuonesha kwa asili ya upendo ya kwamba hata Mungu mwenyewe alitupenda sisi kwanza, kabla sisi hatujamchagua yeye Mungu alituchagua. Kabla sisi hajatuumba yeye Mungu alitujua. Anasema katika kitabu cha Yeremia, na alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na alikutakasa. Maana tulitakaswa tukiwa tangu tupo matumboni mwa mama zetu, tulitakaswa. Shida ni nini, mpenzi msikilizaji wangu? Changamoto kubwa ni gharama ya kubadilika, ni gharama ya mabadiliko. Biblia inasema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele, sio baada ya kufa, bali sasa. Unapomwamini Yesu Kristo, unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, maana yake unafanyika, unapewa uzima wa milele. Uzima wa milele si kwa matendo wala si kwa nguvu zako, bali unapewa uwezesho, unapewa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Unakuwa na mapaji yote na nguvu zote na matunda yote ya Roho Mtakatifu yanakuwa ndani yako. Unakuwa una uwezo wa kutamka, unakuwa na uwezo wa kuhubiri, unakuwa uwezo wa kukemea dhambi, unakuwa na uwezo wa kutamka neno la Mungu, kwa sababu umepewa uwezesho ndani yako. Mpenzi mtazamaji wangu, unaendelea kunifuatilia, ni yule yule mtumishi wako wa neno la Mungu, Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Ninaendelea, anasema ya kwamba katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, na Mungu amemtuma mwana wake ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Si kwa hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda sisi akamtuma mwana wake awe kipatanisho dhidi ya dhambi zetu, dhidi ya makwazo yetu, dhidi ya dhiki zetu. Alimtuma mwana wake wa pekee ili tupate kuokolewa, ili kusiwepo na kiteteo. Ndiyo maana asili ya pazia kupasuka, ya kwamba ilikuwa inamkutanisha mwanadamu na Mungu, ya kwamba maombi yako unaweza ukayaomba yakakufikia, yakamfikia Mungu moja kwa moja, wala si katika kuhani tena. Kipatanisho cha mwanadamu na Mungu sasa ni Kristo. Anasema ya kwamba yeye ni njia ya ukweli na uzima. Mtu aendaye kwa baba yake lazima apite kwake, kwa sababu yeye ndiye njia ya ukweli na uzima. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, mpenzi msikilizaji wangu ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia neno hili la Mungu, kupitia neno hili Amka na Neno la Mungu, nataka nikueleze kwa habari ya nyakati hizi ya kwamba kuna vitu vya kuzingatia katika nyakati hizi ili uweze kudumu katika imani, ili uweze kudumu katika utakatifu, ili uweze kudumu katika upatanisho. Lazima uzingatie vitu hivi. Kitu cha kwanza ni matendo. Imani na matendo. Pasipo imani hamna matendo. Pasipo matendo hamna imani. Kwa hiyo imani imebeba matendo, matendo yamebeba imani. Tumeokolewa kwa imani, tumefanyika kuwa wana kwa imani, wala si katika matendo yetu, wala si katika fikra zetu ambazo tunafikiri ya kwamba labda matendo yetu yametubeba. Hapana. Imani imebeba matendo. Kwa hiyo kwa nini anazungumza kwamba imani bila matendo imekufa au matendo bila imani imekufa?
Kwa sababu hivi vitu vinakwenda sambamba. Wokovu wangu utaonekana kwa watu wengine kwa njia ya matendo yangu. Wokovu wangu utaonekana kwa watu wengine kwa njia ya kuhubiri kwangu Injili, kwa njia ya matendo yangu, nikiishi katika utakatifu, katika maisha ya kumpendeza Mungu, ndivyo wokovu wangu utakavyoonekana. Jambo la pili ni maombi na maombezi. Ndugu yangu, jifunze kufanya maombi sana. Ongeza dakika za maombi, ongeza dakika za ibada, ongeza dakika za maombezi. Maana anasema ya kwamba hakuna dini iliyo safi zaidi ya hii, kuwatazama wenye uhitaji, kuwaombea wenye uhitaji, kuwaona wenye uhitaji. Wako wafungwa ambao wanahitaji, wengine wameonewa tu, tunahitaji kuwaombea. Wako wagonjwa, tunahitaji kuwaombea. Kwa hiyo ndugu yangu, jifunze kuombea, jifunze kuombea. Ombea amani ya taifa letu la Tanzania, ombea viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, ombea kila jambo ambalo unaona halijakaa sawa, ipeleke mbele za Mungu. Hebu ombea ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hebu ombea, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma sana, ni Mungu aliyejaa utakatifu na huruma zake zimevuka mipaka. Ni Mungu mwenye huruma zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza nimekwambia imani na matendo. Jambo la pili nimekwambia maombi na maombezi. Jambo la tatu ni neno la Mungu. Unasoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku, kila siku, kila siku. Hakikisha unalisoma neno la Mungu na unalitafakari. Unalisoma neno la Mungu, unalitafakari. Hakikisha una muda wa kutenga, unakaa unazungumza na Mungu. Tengeneza mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu. Tengeneza mahusiano mazuri baba na mwana. Mungu ni baba, wewe ni mwana. Tengeneza mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu, ili uweze kumwona Mungu akidhihirika ndani yako katika ukuu, katika uweza, katika hekima iliyo kuu zaidi. Kwa hiyo tengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu, yakawe patanisho, yakawe fundisho, yakawe uweza, yakawe nguvu. Tengeneza mahusiano yako wewe na Mungu, kwa sababu mahusiano hayawezi kujengwa pasipo ukaribu. Ukaribu unaozungumziwa hapa ni ukaribu wa maombi, ni ukaribu wa ibada, ni ukaribu katika kutafakari neno la Mungu na kulishika neno lake Mungu. Pasipo hivyo, ndugu yangu, pasipo hivyo utahangaika sana duniani. Ninakushauri ndugu yangu, soma neno la Mungu sana, omba sana, kesha sana, uwe mtu wa mifungo, uwe mtu wa mikesha, muombe Mungu, tafakari. Usikae kimya watu wanapoonewa, watu wanapoonewa, paza sauti kama Isaya anavyozungumza kwamba paza sauti, waambie watu wao makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Paza sauti, paza sauti, piga kelele, waambie watu wale ambapo unaona ya kwamba hapajakamilika. Maana sisi wanadamu hatujakamilika. Mimi nakosea, hata wewe nakosea, lakini pale ambapo unaona ya kwamba hapajakaa sawa, hebu onywa. Na wewe unayeonywa, kubali kuonyeka, kubali kubadilika, kwa sababu ni sauti ya Mungu. Mungu anasema na sisi wenyewe wanadamu. Ukiona mtu analia, nawe unapaswa kulia naye. Ukiona mtu analia, unapaswa kulia naye, kwa sababu neno la Mungu ni upanga, kwa sababu neno la Mungu ni mafuta. Na Mungu anasema ya kwamba kilio cha mwenye haki na chozi la mwenye haki linapoanguka duniani, linapoanguka, hasira ya Mungu inawaka. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo Yesu, ninakushauri katika Kristo Yesu, uwe mtu wa maombi, usikubali uovu kuendelea pasipo kukemea. Uwe kama Yohana Mbatizaji, uwe kama mitume ambao walisimama na kutangaza Kristo. Kuna wakati mitume alienda wakakuta watu wanaabudu madhabahu isiyojulikana, Mungu asiyejulikana, wakasema ya kwamba huyo Mungu asiyejulikana ndiyo tunayemsemea habari zake, ni Mungu huyu ambaye jina lake ni Yesu Kristo, ambaye ni mpatanishi na mkombozi wetu, ambaye alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo Yesu, nikusalimu katika jina hilo, nikusisitize katika mambo haya. Ukiyafanya haya mambo, ukiyaishi mambo haya, neno la Mungu linasema katika yeye tutakwenda, tutaishi na tutakuwa na uhai wetu. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo Yesu, nikusalimu na nikuage kupitia neno hili ya kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika chochote. Na mwanadamu kaundwa katika vitu vitatu: kaundwa nafsi, kaumbwa mwili, kaumbwa na roho, vikiwa na kusudi. Mwili ndio huu tunauona, lakini nafsi ni pumzi, roho Ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni miungu kamili tuliyorejeshiwa mamlaka. Sisi tuna uungu ndani yetu, maanake tulifanyika kuwa wana. Piga kelele, paza sauti yako, usiache e Sayuni. Waambieni watu wao wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo maovu yao. Nyakati za mwisho, nami ninakuaga katika ujumbe huu ya kwamba saa yaja, nayo ndiyo hii ambayo waabudu halisi watamtafuta Mungu katika roho na kweli. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Sante Mungu kwa sababu ya upatanisho wako. Sante Mungu kwa sababu ya uungu wako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya somo hili zuri ambalo litafanyika baraka, litafanyika uweza na nguvu katika maisha yetu ya nchi ya Tanzania. Zaidi ya yote Bwana, amsha moyo wa Injili, amsha moyo Bwana Yesu katika nyakati za mwisho, neema yako izidi, ili watumishi wako wakapate kufunguliwa macho yao, wakapate kuona mambo yanavyoendelea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia, wasinyamaze katika kupaza sauti, katika kuhubiri, katika kutetea, katika kuimarisha, katika kushirikiana kama watumishi wa Mungu. Maana yamesema ya kwamba wewe ndiye asili ya upendo. Ninaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana Yesu, na neema yake Yesu Kristo ikufunike wewe mtazamaji wangu uliyenifuatilia kupitia ujumbe huu. Amen. Amen. Uwe na wakati mwema. Ni yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Nikutakie wakati ulio mwema na wasaa ulio mwema. Amen.